Mafumbo ya ukombozi wetu. Sherehe za Pasaka zinaendelea kuwa karibu. Katika safari yetu ya majuma sita tumaliza majuma matatu na leo tunaanza juma la nne. Siku si nyingi tutakwenda kumwadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo ambaye basi anakubali kuteseka, kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Tunaalikwa kuomba neema za Mwenyezi Mungu ili maandalizi yetu ya kiroho yatusaidie tuweze kuadhimisha sherehe hizo kubwa katika imani yetu. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kwamba yeye ni nuru ya kweli ijayo ulimwenguni. Tena anafanya jambo la huruma kumponya ndugu yetu kipofu. Anamrudishia uhuru wa kuhusiana na wenzake, uhuru wa kutimiza majukumu yake mengine. Mimi na wewe tunahitaji kuponywa, tunahitaji kutakaswa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumweleze yale ambayo yanatuhangaisha na kwa mwanga wake tukue katika utakatifu.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikishane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hili ndilo neno la Bwana.
Alipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato, hapo Yesu alipofanya zile tope na kufumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufungua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu, kwamba ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kwamba mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe ni mwanafunzi wa yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu.
Yako, naye amefumbua macho? Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingaliweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona akasema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo walikuwapo pamoja naye, wakasikia hayo, wakamwambia, Je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Neno la Bwana. Ambazo Mwenyezi Mungu anatujalia siku kwa siku na kwa namna pekee wakati huu wa Kwaresma. Tangu tumeanza mfungo wetu wa Kwaresma siku ile ya Jumatano ya Majivu, tayari tumekwisha kumaliza safari ya majuma matatu na leo tunaanza juma la nne. Katika jumla ya majuma yote sita, tunaona kwamba tumebakia siku chache kuweza kuadhimisha sherehe ya Pasaka. Bila shaka siku hizi zimekuwa chachu ya baraka kwetu sisi, chachu ya nguvu ya kuweza kuenenda kadiri ya amri na maelekezo yake Mwenyezi Mungu. Kutambua kwamba sherehe za Pasaka zinakaribia, Mama Kanisa anatualika tufurahi na kutukumbusha tuendelee kukesha na kujiandaa vema kwa ajili ya sherehe hizo. Kila mmoja wetu akipewa nafasi ya kutosha kuweza kutathmini mwenendo wake mbele zake Mwenyezi Mungu na kufanya maboresho pale ambapo anaona kwamba anashindwa kuwajibika sawa sawa. Masomo yetu matatu siku ya leo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli, somo la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso, na somo la Injili takatifu kama ilivyosimuliwa kwetu na mwinjili Yohane, yanakoleza furaha hiyo, yanatupa sababu nyingine ya kufurahi, kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaalikwa kuwa na furaha Dominika ya leo. Tunaalikwa kuwa na furaha katika maisha yetu kwa sababu Mungu anatuita tuweze kumtumikia, si kwa sababu tunastahili, si kwa sababu tunaweza sana. Anatuita tuweze kumtumikia kadiri ya upendo na ukarimu wake kwetu sisi. Katika somo la kwanza tumesikia kuitwa na kupakwa mafuta kwa Daudi kama mfalme wa taifa la Israeli, ambaye kupitia kwake Mungu atamleta Mwokozi duniani na kukamilisha kazi ya kumkomboa mwanadamu ambaye anaishi katika utumwa wa dhambi. Daudi kadiri ya sifa za kibinadamu hakustahili. Alikuwa ni mdogo kwa umri, mdogo kwa umbo, na alikuwa na kaka zake wazuri wenye sura nzuri, wenye kupendeza mbele ya baba yao na mbele ya watu. Mungu anapomtuma nabii Samueli kwenye nyumba ya Yese, Yese alifikiri kwamba labda mwanawe wa kwanza ndiye ambaye atapakwa mafuta na kuwa mfalme wa taifa takatifu. Tumesikia Mungu akimwambia Mtumishi wake, usitazame kwa sura, usitazame mambo ya nje. Mimi natazama hali ya ndani, unyofu wa watu wangu, na wale ambao ni wanyofu na waadilifu kutoka ndani ndio ambao nawapa nafasi ya kuweza kunitumikia. Daudi alikuwa ametumwa kwenda kuchunga kondoo na mifugo ya baba yake huko nyikani. Anaitwa Daudi, anapakwa mafuta, naambiwa kwamba tangu siku hiyo Roho wa Bwana akamjilia juu yake aweze kuliongoza taifa la Israeli. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hata mimi na wewe tunaitwa, pamoja na udhaifu wetu, pamoja na mapungufu ambayo labda yanatukatisha tamaa, Mungu anatazama unyofu wetu wa ndani, utayari wa kumtegemea na kumkimbilia yeye, na kila siku tamani kutimiza mapenzi yake. Wakati wa Kwaresma, kila mmoja wetu anaalikwa, anapewa nafasi ya kuweza kujihoji mwenyewe kwa kiasi gani amekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa kiasi gani anamtegemea, anamkimbilia Muumba wake, lakini pia kwa kiasi gani amekuwa ni sababu ya furaha kwa wengine. Tunapoendelea kuikaribia sherehe ya Pasaka na leo tunapofurahia makuu ambayo Mungu ametutendea mpaka sasa, tuombe kujaliwa fadhila hiyo ya kukubali na kutambua nafasi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu anayo katika maisha yetu. Katika udhaifu wetu tumwendee yeye na kumwomba atusaidie. Katika kufanikiwa kwetu tumpe yeye sifa na utukufu na kuomba baraka zake tuzidi kuwajibika vema kadiri ya maongozi, kadiri ya maelekezo yake yeye. Daudi hakutarajia kwamba atapakwa mafuta na kuwa mfalme wa taifa la Israeli, wala baba yake wala kaka zake. Lakini Mungu akitazama unyofu wa ndani, uadilifu na utayari wa kuenenda vema kadiri ya amri na maagizo yake Mwenyezi Mungu, Daudi anapakwa mafuta na kwa njia yake Mwokozi anakuja kuzaliwa duniani na kazi ya ukombozi inatimia kati yetu. Mungu ambaye anatuita tumtumikie katika udhaifu wetu, atusaidie tukue katika fadhila njema ambazo Daudi alikuwa nazo, na kwa njia ya fadhila hizo yeye mwenyewe atukamilishe, nasi tufanyike kuwa ni viungo vya kuwaleta watu wengi zaidi karibu naye. Dominika ya leo tuna sababu ya kufurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuja na kutuondolea udhaifu wetu, anakuja na kutuponya, anakuja na kutupa hadhi kati ya wenzetu. Katika somo la Injili tumesikia Bwana wetu akifanya tendo jema la huruma la kumponya kipofu. Mmoja amezaliwa kipofu toka tumboni kwa mama yake, ameishi na kutaabika kwa muda mrefu. Leo Kristo anapita karibu naye na kumwondolea, tungesema, ugonjwa huo, kumfanya kuwa huru, aweze kumpa Mungu sifa na utukufu. Kati ya wenzake na mbele zake wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu kipofu alionekana kwamba ni mwenye dhambi, ni mkosaji, ni mwenye kuteseka kwa sababu ya dhambi zake au kwa sababu ya dhambi za wazazi wake. Jamii yake iliona kwamba ni halali. Bila shaka ambapo alikuwa akiomba misaada mbalimbali, watu walipita bila kumsaidia, sababu waliamini kwamba kipofu huyu anatimiza malipizi, anatimiza adhabu ambayo wazazi wake au yeye mwenyewe ilimpasa kuweza kuipitia kadiri ya dhambi zao. Bwana wetu Yesu Kristo anabadili mtazamo, anasema kwamba madhaifu ya mwanadamu, shida mbalimbali, si kwa ajili ya kumwadhibu huyo mwanadamu, si kwa lengo la kumfanya binadamu aweze kuteseka. Udhaifu wetu, magonjwa yetu, changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia ni kwa ajili ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Na Kristo leo anamrudishia Baba yake wa mbinguni sifa na utukufu kwa kumponya. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoanza adhimisho hili, niliwaalika Kwamba hata sisi tuombe Kristo aweze kutuangaza kwa nuru yake. Tutambue udhaifu wetu, tutambue mapungufu yetu, na twende kwake kuomba msaada, twende kwake kuomba kuponywa, kuomba kutakaswa. Kristo ndiye nuru ya kweli inayotoka kwa Baba kuja ulimwenguni ili kuuangaza ulimwengu usiweze kupotoka. Kristo anaangaza maisha yetu kwa njia ya neno lake, anaangaza maisha yetu kwa njia ya ibada mbalimbali ambazo tunaziadhimisha kwa uchaji. Anaangaza na kuimarisha maisha yetu kwa njia ya sakramenti, lakini pia kwa njia ya maisha mema ambayo tunayaonyesha kwa wengine pia. Kristo ambaye anatualika tusafiri vema wakati wa Kwaresma aendelee kutuletea baraka zake nyingi, tutegemeze katika mfungo wetu. Lakini Kristo ambaye anakwenda kuitoa sadaka kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutukomboa, atusaidie kila siku tuadhimishe vema sadaka ya takatifu na kukua kwa uchaji kuelekea mafumbo hayo. Tumsifu Yesu Kristo.